Nikiripoti moja kwa moja kutoka London, hapa ni DW24 Swahili. Mimi ni ERASTOMASHAURI na hizi ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Serikali ya Tanzania imeeleza kusikitishwa na hatua ya serikali ya Denmark kuamua kufunga shughuli za ubalozi wake nchini Tanzania ifikapo mwaka 2024. Denmark ilitangaza uamuzi huu ambao ulihusishwa na mkakati wao mpya wa masuala ya mambo ya nje, ambapo mbali na Tanzania pia nchi hiyo inafunga ubalozi wake nchini Argentina, ubalozi mdogo wa nchini China na ujumbe wa biashara wa Barcelona, Uhispania. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula siku ya Jumamosi Agosti 28, 2021 alielezea masikitiko yake kufuatia hatua hiyo ya Denmark, hasa ikizingatiwa kuwa hivi karibuni serikali ya awamu ya sita imekuwa ikifanya jitihada za kufufua na kuimarisha diplomasia na uhusiano wa nchi rafiki ikiwemo Denmark. Pamoja na hatua iliyochukuliwa na Denmark, ni matarajio ya Tanzania kuwa serikali ya Denmark itaendelea kushirikiana na Tanzania kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuunga ajenda mkono za Tanzania katika Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa na majukwaa mengine ya kimataifa. So kumekuwa na mjadala kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye awamu hii ya sita ya Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikilinganishwa na serikali ambayo ilipita ya Rais Magufuli, kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anasema anatengeneza uhusiano mzuri wa kidiplomasia na mataifa rafiki ikiwemo Denmark, lakini balozi zinapungua, ambapo kwa JPM balozi zilikuwa zinaongezeka japo kulikuwa na warakini kwamba mahusiano na nchi mbalimbali unapotea. Sasa kumekuwa na mjadala kwa wadau mbalimbali kuhusiana na hilo. Kwenye habari nyingine, kimbunga Ida kimepungua nguvu na kuwa dhoruba ya kitropiki, lakini bado kinaendelea kubeba upepo wenye nguvu huko New Orleans na maeneo ya karibu. Kituo cha kimbunga cha kitaifa nchini Marekani kinasema Ida imesababisha kuongezeka kwa dhoruba ya hatari, upepo mkali na mafuriko kusini mashariki mwa Louisiana na kusini mwa Mississippi. Entergy, kampuni ya umeme inayosambaza umeme huko New Orleans, ilisema katika taarifa siku ya Jumapili kwamba kutokana na matokeo ya kiwango cha janga la kimbunga Ida, njia zote 8 za usafirishaji zinazotoa umeme katika eneo la New Orleans kwa sasa hazifanyi kazi. Umeme hautarejeshwa jioni hii, lakini tutaendelea na kazi ya kutengeneza. New Orleans haina umeme kabisa kulingana na Nora.com, na kumaliza shida hiyo inaweza kuchukua siku kadhaa, lakini zinaweza kuwa nyingi zaidi kwa sababu moja ya minara inayotumiwa kutoa nguvu za umeme kwenye jiji hilo umeanguka katika mto Mississippi. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.